Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi, bado tupo katika salatu aljumaa. Tunazungumza kuhusu sunan aljumaa, sunna za sala ya Jumaa. Ni mwendelezo wa kutaja sunna mbalimbali, na leo tutazungumza sunna nyingine na vile vile sunna nyingine na nyingine. Sunna nyingine ni qiraatu surati al-Kahf, ni kusoma surati al-Kahf yaum aljumaati, siku ya Jumaa. Na hii imekuja hadithi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, in man qaraa surat al-Kahfi, hakika yule ambaye atakayesoma surat al-Kahfi yaum aljumaati, siku ya Jumaa, adaa lahu min an-nuri ma baina jum'atayn, atamurikiwa mtu huyo na nuru baina ya jumaa mbili, yani atakuwa na uongofu na usalama na ulinzi na kufutiwa madhambi baina Jumapili, yani Ijumaa mbili, Ijumaa aliyosali sala ya Ijumaa ile na inayokuja. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa sunna ni mutlaq at-tanafful qabla sala, ni kusali sunna mbalimbali kabla ya sala ya Ijumaa, ikiwa wanataka kusali kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wassalatu baadaha, na ukasali baada ya sala Jumaa. Na hii ni uthibitisho aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man iktasala thumma ata, atakayeoga kisha akenda Jumaata, akenda msikitini kusali sala Jumaa, fasalla, kasali maqudira lahu, kile alichokiweza kusali, thumma ansata, kisha akanyamaza kumsikiliza khatib, hatta yafrugha min khutbatihi, mpaka akamaliza khutba yake. Thumma yusalli ma'ahu, kisha akasali na yeye, yani akasali sala Jumaa pamoja na imam. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra wa fadlu thalathati ayyam, atasamehewa yeye baina yake yeye na baina juma inayokuja nyingine, kipindi chote hichi, na fadhila kwa muda wa siku tatu. Kwa hivyo ni kuonesha ni utukufu ulioje wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoa ofa kama hii ya kuainisha kwamba kuna sunna na kuna kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, hapa kidogo tuweke sawa, tufahamu kwamba hakuna sunna iliyothibiti, sunna ratiba alikuwa akiidumisha na kuisali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala zenye rakaa mbili baada ya adhana ya kwanza katika siku ya Ijumaa, kabla hata kusali. Na hii utaona watu wengi wanasimama tu baada ya adhana ya kwanza, lakini bila shaka hakuna uthibitisho kuwepo kwa sunna baada ya adhana ya kwanza, isipokuwa tu mtu anaweza akajikaribisha na kusali sunna mbalimbali bila kuifungamanisha kwamba ni sunna ya kablia. Naam, kwa sababu takhsis yoyote inayokuja lazima iwe tawqif min ash-shari' al-hakim, iwe imekuja nassun dalili thabitun kwenye Qur'ani au katika sunna, lakini hakuna nasu hapa. Na hasa kama tunavyojua kwamba adhana hii imezushwa tu, ni adhana ambayo imekuwa haipo, haikuthibiti katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi iwe imethibiti hadithi au kuna tawqifi yoyote ile? Na hiyo ndio kauli ya Sheikh wetu Sheikh Abdurrahman, Sheikhuna Abu Abdurrahman Qannubi aliposema anna sahih indana, sahih kilichopoto sisi, annahu laysat hunaka sunnatun qabliyah, hakuna sunna ya kabla ya sala ya Ijumaa katika ile adhana ya kwanza, makhsusan maalum baada ya adhana au kabla sala faridha. Lakin yanbaghi linsan, lakini binadamu anapaswa an yatanaffala, kujikaribisha ni kusali sunna mbalimbali anachotaka kabla alfaridha Jumaa wa kabla khutbatiha, kabla hata sala ya Jumaa na kabla hata ya khutba yake. Wallahu a'lamu ahkam.